Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan bikum fi halqatina aljadida. Wapenzi watazamaji, katika halqa hii tutazungumzia na tutasherehesha kusarifisha kitendo cha alfi'lu almadhi cha wakati uliopita. Tulizungumzia katika vipindi vilivyopita ya kwamba vitendo vinagawika makundi matatu, ima kiwe cha wakati uliopita ambacho ni alfi'lu almadhi, au almudhari' cha wakati wa hivi sasa, au al-amr cha wakati ujao. Na kitendo katika lugha ya Kiarabu kinaweza kikawa kina herufi tatu, kina herufi nne, kina herufi tano, kina herufi sita, viko makundi tofauti tofauti. Sisi katika halqa hii tutajikita katika almujarrad athulathi. Ni ipi almujarrad athulathi? Almujarrad katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kitu ambacho kipo katika asili yake, hakijachanganyika na kitu chingine chochote cha nje. Tayari. Na hapa katika lugha ya Kiarabu vitendo ambavyo vimeitwa almujarrad vinakusudiwa ni vitendo ambavyo vipo katika asili yake, havijazidishwa herufi nyingine, vipo katika asili yake na herufi zake za asili. Na athulathi yatokana na thalatha, yani nambari tatu, na vimeitwa athulathi kwa sababu vina herufi tatu, herufi zake za asili ni tatu. Kwa mfano tunasema kataba. Kataba, kataba kwanza ni mujarrad, maana yake kipo katika asili yake, hakijaunganika na herufi nyingine yoyote ya ziada. Herufi zote hizi tatu ni herufi za asili tangu mwanzo. Na athulathi maana yake herufi hizo za asili ni tatu, kwa maana hutokezea baadhi ya wakati baadhi ya vitendo vikawa asili yake ni herufi nne na sio tatu. Kwa hiyo sisi tutajikita na vya herufi tatu, almujarrad athulathi. Kuna karuma kwa mfano mwingine, na kuna shabia. Vitendo hivi almujarrad athulathi vyenye herufi tatu katika hali ya madhi, katika wakati uliopita, kinachozingatiwa ni herufi ya katikati, yani herufi ya pili. Herufi hii ya pili ndiyo ambayo inabadilika. Ama herufi ya kwanza na ya mwisho katika vitendo vyote vile basi inakuwa ni fatha. Herufi ya mwanzo na ya mwisho ina fatha, lakini herufi ya katikati ndiyo ambayo inabadilika. Yani kuna vitendo herufi ya katikati ina fatha, kwa mfano kataba, dakhala, na kuna vingine herufi ya katikati ina dhamma kama hasuna, karuma, na kuna vitendo herufi ya katikati ina kasra, kwa mfano shabia na bakhila na vinginevyo. Tuanze katika kitendo cha kataba. Kataba, hivi ndivyo muundo wa kitendo ulivyo asili yake. Kataba kipo hivi kabla ya kukuingiza katika dhamiri nyingine. Kataba maana yake aliandika, yeye mwanamme aliandika, huwa kataba. Tuanze sasa kukisarifisha katika dhamairi nyingine. Tukitaka kusema mwanamke aliandika, tunasema hiya katabat. Hiya katabat, tunaongeza ta mwisho, ta ya kike, ta utanis, yani ta ya kike inatumika pale kitendo kikiwa amekifanya mwanamke. Huma kataba, wakiwa ni wawili wanaume, tunaongeza alif mwisho. Alif hiyo inaitwa aliful ithnain, alif ya wawili, inaingizwa pindi kitendo kikiwa kimefanywa na watu wawili. Kwa hiyo kikiwa kitendo kimefanywa na watu wawili, tunaingiza alif. Tunakichukua vile vile kilivyo katika asili yake. Kataba ni mwanamume mmoja, tukitaka kusema wanaume wawili tunaongeza alif moja kwa moja. Na kwa upande wa wanawake wawili, tukikusudia wanawake wawili, tunakichukua kile kile cha mwanamke mmoja, katabat, tunaongeza alif, inakuwa katabata. Katabata, wao wawili wameandika. Hum katabu, hum katabu, tunaongeza wao, katabu, na herufi ya mwisho tunaitia dhamma, na alif hiyo inaandikwa bila kutamkwa, katabu. Hunna katabna, hunna katabna, hunna katabna, tunaitia sukun ba herufi ya mwisho, pia tunaongeza nun yenye fatha. Ana katabtu, ana katabtu, ana katabtu, mimi nimeandika, kwa dhamma ya ta, tunaongeza ta mwisho. Kwanza ba herufi ya mwisho tunaitia sukun, halafu tunaongeza ta yenye dhamma. Tayari ta mutaharrika, yani yenye haraka, na haraka inakusudiwa maana yake iwe ima iwe fatha au kasra au dhamma. Kwa hiyo hapa haraka yake ni dhamma. Ikiwa katika dhamiri ya ana inakuwa haraka yake ni dhamma, unasema ana katabtu. Nahnu katabna, nahnu katabna, sisi tumeandika. Tunaitia sukun ba herufi ya mwisho, kisha tunaongeza nun na alif. Anta katabta, anta katabta, Hapa ta tunaitia fatha. Kwenye ana tulisema katabtu, tumeitia dhamma. Hapa tumeitia fatha, katabta. Anti katabti tunaitia kasra, anti katabti. Antuma katabtuma, sawaan ikiwa ni wawili ni wanawake au hawa wawili ni wanaume. Antum katabtum, katabtum unaitia sukuni herufi ya mwisho, unaongeza ta mutaharika pamoja na mim yenye sukuni, katabtum. Antunna katabtunna, antunna katabtunna, unatia sukuni herufi ya mwisho kama kawaida, kisha unaongeza tunna ambayo inatokana na dhamiri yenyewe antunna. Huu ndio utaratibu na mfumo ndio huu huu, unajirejea tu. Ukishafahamu basi una uwezo wa kufanya mazoezi vitendo mbalimbali bila ya kuchanganyikiwa. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapo katika halqa hii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.